Mimi nitataka nizungumze machache ambayo kwa dhana zangu haya yamejificha, wengi wao hawayajui, na si vizuri yakenda kazikwa kabla hatujajua. Aliyezikwa leo, miongoni mwa mambo ambayo hatuyajui, aliyefariki leo ambaye Sheikh Muhammad Iddi Abu Eid, mimi na yeye ni mtoto wa mjomba na shangazi, na ndio maana nikasema nitazungumza mambo ambayo nahisi watu hawayajui, na kama nisipoyasema mimi pengine yasisema na yoyote. Mimi na Sheikh Muhammad Iddi Abu Eid ni mtoto wa mjomba, mtoto wa shangazi. Mimi ni mtoto wa shangazi yake, yeye ni mtoto wa mjomba wangu. Na tuliamua tuliache hivyo miaka yote liendelee, kwa sababu haliongezi kitu wala halipunguzi. Kwa hiyo mmefiwa sana Waislamu wa mji huu, wa nchi hii, wa nchi za jirani, na mimi mmefiwa sana pamoja na nyinyi. Sheikh Muhammad Iddi ni Mzigua wa Handeni, wa Tanzania, wa Kenya, wa Zanzibari na nchi zote karibu mmefiwa sana, lakini Zigua nayo imefiwa sana pamoja na nyinyi. Ni katika vijukuu vya mtu ambaye anaitwa Samaka. Samaka ndio mtu wa kwanza aliyouingiza Uislamu katika Zigua kwa kishindo. Nimesema kwa kishindo kwa sababu inawezekana kuna Wazigua wengine waliowahi kupata kwa namna nyingine kwa Waislamu, lakini kwa kishindo babu yake huyu bwana ndiyo aliyouingiza Uislamu katika Zigua kwa kishindo, zama kabla ya Mjerumani hajafika. Katika zama hizo kulikuwa kuna biashara ambazo zafanywa bara kwenda Zanzibari. Akatokea mtu mmoja ambaye anaitwa Semndili. Semndili alikuwa ni chifu, akenda kufanya biashara, kwa sababu ni chifu, alikuwa anaonana na sultani kule Zanzibar. Lakini alikwenda siku hiyo na mwanaye ambaye anaitwa Mweri. Mweri alipokwenda kule akaona watu wanasoma Qurani, watoto, akapendezwa kusoma kule kwamba na yeye afanye kama vile. Babake akamwambia, utauzwa kwa mtumwa wewe mpumbavu. Huyu Semndili akaenda kuzungumza habari hii kwa sultani. Sultani akaelewa jambo, akamwambia, nipe mimi nitamfundisha mimi, hauzwi na yoyote. Mweri akachukuliwa akalelewa kwa sultani mpaka akawa ni shekhe wa dhati. Akarudi Zigua. Aliporudi Zigua akamwambia baba yake Semndili asilimu. Baba akasema sisilimishwi na mtoto, lakini akajua kwamba yeye ni kiongozi mkubwa, ataweza kuingiza Uislamu. Akatoroka ikulu, akenda akaueneza Uislamu katika ardhi ya Zigua. Na nikisema Zigua, jamani, muijue ilikuwa na upana gani. Bagamoyo iko humo humo, Pangani iko humo humo, nenda mpaka kila ambaye lugha zinafanana mpaka kwa Waruguru, nenda mpaka huko nani, zote hizo ni katika ardhi ambazo zilikuwa zikitawaliwa na yeye. Akawaingiza katika Uislamu. Akasafiri kwenda kuhiji. Aliporudi kuhiji akakuta mtoto kazaliwa. Yule mtoto akamwita, kwa sababu umezaliwa wakati natoka Maka, basi wewe ni Maka, wewe ni Maka. Kwa Kizigua ukiwa na mtoto wewe kama anaitwa Hasani, basi wewe utaitwa Sahasani, yani baba yake Hasani. Kwa hiyo alipomzaa Maka, yeye akawa ni Samaka. Naeleza ili muweze kujua, pengine ni dua ya Samaka ndiye aliyemwombea akawa hivyo.
Baada ya Mmaka anakuja Samaka, Mmaka, Samaka, Mmaka, Samaka, Mmaka, Samaka. Yule tuna aliyelala katika jeneza ni Samaka wa zama hizi kutoka katika mgongo wa huyo bwana. Na mimi ninayezungumza na nyinyi hapa pia ni Samaka kutoka katika mgongo wa huyo bwana. Ukoo wa Samaka umefiwa, umefiwa sana kama mlivyofiwa nyinyi. Bwana huyu, kuna kitu kimoja ambacho mimi natangazika nacho kidogo kwa wale wanaojua kwamba yule bwana anakwenda vijijini kwa Masai kwa kufanya nini. Siku fikra hii inazaliwa, nilikuwa na Sheikh Muhammad Iddi katika Redio Abud, tulipozungumza ndio ikatokea fikra ya kufanya hivyo. Leo sisi tumefiwa, tumefiwa na mtu ambaye siku zote alikuwa kama msemo unavyosema, walijiddi awqatun walilhazali mithluha walakinna awqati ila aljiddi amyalu. Yeye katika jiddi na umadhubuti na mapambano alikuwa madhubuti sana. Tumefiwa na mtu ambaye maisha yake yote kayamaliza katika kuipigania dini. Mungu ampokee vizuri, amweke mahali pema. E Mwenyezi Mungu, wewe ndiye ulimfundisha Mtume asema Allahumma khulufni fi musibati, atakisema la ilaha inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, Allahumma khulufni fi musibati, kwamba nipe badili katika msiba wangu, basi Mungu atampa bora kuliko kile kilichoondoka. Kama tutapewa bora kuliko Muhammad Iddi, basi hakika tunatakiwa tumshukuru Mungu. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.